So Wagwan family, kama kawaida, it is your hype queen Tarana. This is Sema Chronicles, but we are having a segment which is the main one na inaitwa Sema Mtaani. Juu because Sema Radio ni wewe ndio kusema, tumeamua wewe ndio useme personally face to face. So niko hapa mtaani na mbogi yangu
Sema Radio.
pamoja na my co-host hapa ajiintroduce.
Ni aje wase, mi naitwa Ishmael Onege ya na tuko hapa mtaani leo.
Leo tuko hapa mtaani. Bro, utajitambulisha wakujue.
Yeah. Ah, mi by sahi mnafahamu kwa mnanijua. Bazenga Doish. Mtu ma movie hapo ma PS.
Wakitakataka movie movie.
Mtaani wananiita Doish lakini jina yangu ndio ile Otieno. Hapo leo ndo nilipatia na Mazenga. Sa. Si ndio?
So otherwise tuko fiti. Wewe uko poa?
Mimi nakuwaga bie.
Ishmael uko fiti?
Niko salama.
Hata mi niko fiti. Wiki zenyu zimekuwa aje?
Ya. Imekuwa poa mazee, but nashukuru. Ya.
So wase leo tumemake setup because vile nimewambia ni Sema Mtaani. But sasa before we start, everything is just going to move as usual. Tukianza na social media handles zetu, so IG and Twitter unaweza tupata at sema_radio, na Facebook na YouTube unaweza tupata na Sema Radio. YouTube unaweza subscribe, like and share, na usisahau kucomment. Otherwise, what has been going during the week, what has been going on ni manze, mmesikia Vera Sidika.
Si ati nini?
Vera Sidika.
Si ati nini?
Vera Sidika amepata ile
Amepata ile kitu.
Iko tu sawa, iko tu sawa.
Eh?
Eh? At the end of the day ilikuwa ifanyike, ilikuwa ifanyike.
life imefanya ile kitu. Si alisema, "Oh, me I don't want children, msiniharakishe."
Si ndio? Mimi nakwambia mambo ya God, huwezi lenga hii maneno, utalenga aje?
So unajua hiyo ni ya corona.
Umesema God amefanya ile kitu.
Na maneno yake mzee, maneno yake.
Hey, but hey, me I was shocked.
Imebaki Rihanna sasa, Rihanna sasa.
But
Rihanna sasa.
so mtafute.
Bro, nakwambia corona imekuja na zake.
Corona imekuja na zake, na alikuwa kuna post fulani alikuwa ameweka.
Si ati nini?
We, she's so excited about it, by the way.
Aha.
Na si ati nini?
Ako so excited juu alikuwa na post my love comments nini nini, we have been waiting for this day. Sijui it's a bundle of joy. Ana date Brown Mauzo kama hamjui.
Brown Mauzo ya.
Sasa wewe ni nani? Unataka utile ule iko tu sawa, ni chaguo ni lake. Iko tu sawa tu.
Huwezi jua hii life nimefanya ile kitu, so huwezi jua.
Lakini nilisikia pia ati dawa ya balloon ni shindano, si ndio?
Sipati hii post, sipati hii post hadi
Hiyo pia nilisikia hiyo asi nilisikia dawa ya balloon ni shindano.
Doila, surely surely, wacha nitafute hiyo post yake. Ndio hii hapa. Alikuwa anasema ati Bay is the hii alikuwa anasifu Brown Mauzo sasa.
Ah, kweli.
Bay is the most amazing human ever and even more now. Ever since we found out we will soon be having our bundle of joy.
Eish.
Yaani alisema hadi Otile bado hakuwa anafika hapo ni Brown Mauzo.
Yaani
Ah, kweli.
mauzo.
Ati beyond to even in my smooth prego journey. We, inaitwa mpaka prego. Na watu huku mtaani wanashika mimba wana we.
Sema Radio.
Another thing, Bahati.
Hey, mtoto wa Diana.
Ule lani mnyonge ule hataki kumuongelea.
Mtoto wa Diana anatusumbua hii Kanairo. Mtoto wa Diana, if attention was a person.
Si ati nini?
Manze lakini ame work hard to get, mi nimeona ame work hard sana to get place amework.
Ule mtu wa kulialia.
Ule mtu wako
Mandume wakaagi hivyo hapa nje.
mandume wanakaaje? Huyu msi ako na do.
Lazima ukae ngumu. Kwani Willy Paul ana pesa?
Hiyo kulia.
Na Willy Paul analia kaka yeye.
Si kila mtu anatafuta pesa design yake Doila, ama
Na iko sawa. Sijasema ati anafanya kitu mbaya, ni vile kidogo mimi naona nika ubongi.
kila mtu anatafuta do. Kila mtu anatafuta do na ilikuwa imesemekana by that aliiba ngoma. Ngoma ya Rwanda.
Hii yenye ametoa juzi na nani?
Akaamua kudisdis watu.
Na
Exactly huyo. Hii pete yangu for Bahati and Nadia.
Nadia Mukami na yeye. Yes.
Exactly. Walisema waliiba hiyo ngoma from this singer anaitwa Butere Knowles.
Yaani ala.
Ilikuwa
Yaani kando na kukua mnyonge bado ni teki. Iko sawa, ni kusurvive pia unaona.
hii ni Kanairo manze. Hii ni Kanairo.
Kweli.
So ilikuwa na oh dem alitoa hii ngoma 5 years ago. But ukienda kusikiza hiyo ngoma wamechange two words literally.
Weni moto.
Sema Radio.
Ambapo Bahati pia tunaweza muita Tingo Safely and Sound.
Mi sijasema.
So beats bado ni the same.
Asikuiba ngoma ni kuiba.
Mi sijasema.
Ama
Sijasema.
Lakini ndio kenye nasemekana, si ndio? Bahati wewe ni kuwa mcreative. Kuwa mtu mcreative, acha hizo.
Umesema tu akwe creative.
Acha hizo.
Otherwise, hii ni Kanairo. Do what you do, be you, tafuta do.
At the end of the day secure the
Exactly.
At the end of the day, it boils down to you.
bag. Wewe Tigal unasahau maneno ya Mukisa basi. Lakini nyi madenge nyi pia nyinyi.
Mukhisa Kituyi. Hey, eh.
Yaani mumongoja tu Zenga kapiga tu shughuli.
Ehe.
Senye anajiekelea mnachukua vida, mnaweka kwa mtandao. Na sisi hatujai waanika.
So unajua
Mkosh.
Wameanika Mukisa, hujaona?
Nimeona lakini sasa inaonekana nyinyi ndio mnajua hii story in and out.
Lakini kando na hiyo maneno, so, lakini mali mashini na ilikuwa nayo kibaze.
Ala.
Mashini na ilikuwa.
Yaani wa Kenya. Umesema mashini na alikuwa.
Madem nyinyi hakuna siku yenye mkilalanga mimi staira mimi hakuna venye unaweza kuna dozi nichukue tu menjo nikurekodi nikupea.
Madem
Lakini sasa nyinyi mnatufanyia hizi vitu kwa nini?
alikuwa na reasons gani za kumpeana? Tuanzie hapa.
Tutajuaje? Tutajuaje?
sa mimi unajua naweza sema reason wa huyu dem alifanya hii kitu ni labda Mukhisa Kituyi alikataa kutuma fare.
Unaona maneno ya watu wawili.
Sasa dem akaona I'm lost.
Na ule ni mtu wako na wen, mtu anadunga wera na UN.
Ama ni aje? Eh?
Hakuna kitu alikuwa amekata kupatiwa, labda ni attention.
Wewe ulikuwa? Wewe ulikuwa. Especially attention maybe.
Unajua pia mimi mnanipinga ni kanyi mlikuwa, si unaona hata nyinyi pia mkukua.
Na huwezi nyima dem attention.
Ooh, yeah. Sema Radio. Sema Radio, wewe ndio kusema.
No vile.
Nenga langu sindu. Unajua vitu zinakuwa zinaenda kama ndalama kama ndalama, sielewi Mr. Scott.
Benja.
Ni kama video, ni kama drama. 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 Ni kama.
We, ni kama video, ni kama drama. Radrod aliniambia nitahama mwezi 3 na sijalipwa mshahara, nina madeni na sijui la kufanya. Option na kidia kwa karaja karaja, si uniko pesha na pesha. Kwa kweli ile kona maizi marinigoga we, ini ushawi ama ni kurogwo.
Ni kama video, ni kama drama. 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 Ni kama. Ni kama vindo, ni kama nama, nina ngazi ndoli nganguzema. Kwanza kwanza ningunywe uji. Aish. Ah, imenichoma. Unajua ule msana ule mkamba, siku hizi nasikia angona mimba, najua nzembe tayo alimudunga ujinga, mimba yuko mbele ingo nyuma. Hata wasichana ni bamba sana, wakinona mtaani wanabambika, wanasema that I look handsome. Ai, agimina fly. Ni kama video, ni kama drama. Ni kama video, ni kama drama. Ni kama video, ni kama drama.
Yes, we are back again as Sema Chronicles, na kama ni mwa show hii ni Sema Mtaani, ndio maana nimekuja kwako personally. Next I will be there with you. I am your hype Quintara na niko na my co-host hapa.
Ishmael, ama unaweza niita Ishmael Onege.
Ehe, na Bazu Bazu.
Hiyo ndio jina yangu.
Mzee Doish, Rota Karama.
Uko ready na sisi?
Katungu bado, mtaani inaitwa Katungu.
Uko ready na sisi?
Niko rada yenu mimi.
We, anyway, big up to our wote wenye wana watch and jumping into our topic of the day. So, wadau, kumekuwa na vitu tumekam kunoti sisi kama madem.
Yes.
Manze wadau, mnapenda wamama.
Na si ati nini.
Ni nini inafanya msee, as in, most hata wachana na madem na masponyo tu, siku hizi hata imepungua kidogo. Vijana venye mnatukimbiza, venye mnatukimbiza,
Asini kehute, kehute lazima ikuwe kehute mbaya.
venye mnatukimbiza, mbona msee kijana tu mdogo ka wewe utafute tu madha wa 50?
Kama mimi mazenga tu fulani.
Why an elderly person? Why? Nikuulize, siku hizi hii age ina matter ati lazima ukuwe such kind of a year ndo mimi nikuwe such kind of year ndo to date?
Hiyo sheria mi kwanza mtu akiniambia ilitoka wapi nitaanza kucomply nayo. 'Cause sidhani kama kuna mali tuliambiwa ati Ukifika age fulani unafaa udate mtu wa age fulani, ama kindugu unasema kitu eleweki. Ni nani hiyo sheria inakuwaga wapi?
Eh.
So long as I think you are an adult na mtu mwenye umependa umependa.
Eh.
Ama mtu unataka unataka.
Mtu umependa umependa.
Kweli.
Mi sijui kwa nini.
Hata kuerika ya mokoro wangu na mi namhisi nayo nayo. Yeah.
Amesema namhisi.
Yeah. Si ati nini. Nayo nayo. Kwa sababu actually hakuna offense yenye ndakuwa ladu.
Eh. Wewe uko sawa nayo.
Ah, mimi anasindi kwanza kuna kitu fulani mtaani inaitwa wamama oye, hiyo ni slogan.
Umesema wewe ukihisi ni hivyo. Hiyo ndo slogan.
Ay.
Ujaona? Wamama oye.
Naona sahi.
Mjaiona aje wewe? Ukiona mtaani mtu anakuambia ni timu wa mama.
Huo ni timu wa mama.
Timu wa mama.
Tusilete mchezo.
Anasi ati unawakilisha.
My God. Ishmael, why do you think wase wana prefer aged ladies?
Yeah. Okay, mi kwanza kenye naweza sema, ukiniangalia hapa hivi mimi sitaki nikufe. Sitaki kukufa mapema.
Thank you.
Sitaki kufa mapema.
Aha.
Ni nini nakuua?
Mi bado ni mtoto wa mama.
We bado ni mtoto wa mama.
Ni nini nakuua?
Mi bado nanyonya, bro.
Ngoja, ngoja, ngoja aongee. Aha.
Okay, vile nimesema sitaki kukufa mapema.
Eh.
At my age kuna madem bado. Kuna tu madem mahali wananichinjia na wako tu na ile ka feeling, unaona?
Eh.
So haja gani mimi niende kwa mama sasa mamangu ati anani no. Sipendi. Mimi nataka tu type yangu.
Aileti.
Type yangu tu ndo mimi nita
Type yako, age yako ndo mna groove.
age yangu.
We Tiga, naweza uliza kitu?
Eh. Uliza.
Kidugu kweli hujachoka kufuatana na watu sijui mara sijui nitumie fare, sijui watu wa sijui sijui ati unipei attention. Mama na hiyo saa. Mama kona ile saa ya mimi niko na wewe, nipe shughuli yangu yenye inanitosha bie, wewe uende za.
Eh.
Ukimdungia hata ukamwonyesha cheki, mimi kuna venye niko juu ya mawe, atatuma kitu.
Eh.
Wasichana wa siku hizi kindugu.
Unacheki
Labda kama ni Maria mwenyewe, mama ya Yesu ndo anaweza kushughulikia hivi.
saa hiyo story ya kutuma fare.
Ah, usiniangalie hivyo juu ni kitu iko.
Maria wa Yesu.
Asi ati nini?
Ni sawa.
Ah. So unacheki hiyo story ya kutuma fare.
Aha.
Si tu kuna vile wanga tunafanya. Like tuseme unaweza tuma fare ikulwe. Hiyo kitu wange na trend, si ndio? Mimi kenye mimi naweza fanya ni nakwambia tumia yako, ukifika nitarefund. Yeah. Na kani mseme enda hata kwa M-Pesa ukope ukuje, nitarudisha.
Nakaa sina yangu. Nakaa nishakopa.
Kweli.
Nitarudisha. Nitarudisha.
Sasa nikuje mguu ndio
We.
But mazee siwezi tuma fare, siwezi tuma fare alafu kule.
unirudishe?
Unajua kazi yenye nafanya? Unajua nimefanya nini ndio nipate hiyo do?
Eh, sijui. Lakini si.
Ona Tigan. On the real. Wacha sasa ni reason na wewe on my level. Kwa nini mimi naweza prefer mother, si ndio?
Ehe.
First, unajuanga with age comes maturity. Kweli. So ni kama wine. The more inaendelea kukaa the more unaelewa? Sasa kuna kitu ina happening hapa, reasoning level ya mdem na mama ni tofauti.
Nakupata.
Mama ni mtu mwenye ashagwara life, irregardless of whether kona pesa ama ana.
But si hata dem ako 27 na shagwara life, like ako na hiyo level of maturity yenye inafaa ya mse kudate.
Unaona? Sasa unataka kuniambia wewe umeishi kama mokoro wako. Wewe unajua vitu mingi kushinda mokoro wako. Ndio maana
Sijui vitu mingi kushinda mokoro wangu, but najua vitu zenye age yangu inafaa kujua.
unapata mokoro kweli.
Ndio hiyo.
And I think that's fine.
Na mbona mnatulimit kwa certain age? Like kwani hatufai kuexplore?
Mbona uende mother? Okay, ku explore ni sawa. So explore na dem mwingine. Why a 50-year old, a 60-year old,
Mama
Sasa nikuulize,
a 40-year old?
kwani yeye a deserve affection ama yeye ni nini? Shida ni gani? I deserve somebody young.
Na mostly hawa wamadha wanakwanga already walikuwa wana mabwana already, hata ni watoi. We ni kawa unaenda tu huko kumkeep busy at her ages zikisonga.
Kwa sababu haikuwork. Kama haikuwork ako na option ya kuexplore any other place yenye anataka.
so
Yenye mimi akinikujia mimi tunaenda sana nikikufiri. Na si ati si kitu mbaya.
sasa utakubali uwekwe?
Timu wa mama.
Mimi si vizuri sana.
Utakubali uwekwe?
Karibia mic.
Mi siwezi wekwa.
Wewe Kwa nini?
Siwezi wekwa na mwanamke. Siwezi. Mimi napenda kazi yangu. Siwezi wekwa na mwanamke ati uko tu hapo.
Au ni sumudhe.
We kazi yako ni
Hao ndo wanalipiwa nyumba Ruaka.
Au ni sumudhe huyu.
ati we uko cheki, we uko tu
Wangalala.
Sumudhe.
kwa keja, anaenda job, anarudi. So huku tu kazi moja unafanya.
Eh.
Sasa hiyo kitu make sense hata kidogo.
Na shida iko wapi? Sikia fiti. Wewe ukieko unasikia BA. Hiyo ni every month. Mi ukipata huyu mtu anadai kuniweka, wewe mwambie nidungie tenje
Mimi sitaki kuzeeka mapema.
So hii story ya kuwekwa, afadhali we uwekwe, uko tu sawa na kuwekwa.
ndakupea manamba mimi. Ubaya iko wapi? Mimi kwenye Netflix and chill dogo dogo nini?
Ukikaa tu hapo vizuri ukijua tu mi ni mwanaume lakini nimekaa tu hapa na nalipiwa net, nalipiwa hao.
Mwe Super Sport 3 dimba, kaka hawa kangu.
Uko tu hata una chills.
Ona, kama hiyo ndo kenye nafanya mwanaume anarauka 5 anaenda idhaa. Na sasa inaweza kaa mna umetulia, ubai kwa wapi? Mimi ni kucheki tu dimba, maniu yangu, jezi, socks yangu, nini, kakahawa. Mimi nasikia tu bie.
Na mdenge tu.
Na sasa mimi pia nimeanza, we Guardian Angel, kwanza unafaa ucheze kama wewe. Utuonyeshe vile uli harvest, si pia tubaki tumefika huku. Sitaki nibaki huku nyasi peke yangu. Mi Guardian Angel joka unaweza nisikia saa hii mi wewe cheza tu vile hata si pia tunaweza fika huko kindu. Juu hawa mtaani hao wametuchosha.
Umesema acheze kama yeye.
Uko mpaka na inspiration.
Si ni nyinyi ndio mnaendea kina ule mwenye pia picha zake zilikuwa zina trend ni kina nani?
Na ni Bridget.
Oya. Si nyinyi ndio mnaendea hawa sasa mimi mtaani mnataka tubaki na kina nani? Kanyi wasichana mshaendea mabaze, sasa sisi tutabaki na kina nani?
Lakini sasa hata kama mi bado si get his story by the way, si get.
Yeah, mali upati wewe niulize tu mimi nitakuambia.
Huyu mother amechoka. In short, okay, kuchoka ile sijui kama mnanielewa.
Kuchoka ya miaka.
Kuchoka ya miaka.
Sasa
Huyu mother hizi fanya kenye mimi naweza do.
si ndio maana anahitaji ile new fresh love and affection yenye hawezi pata kwa mtu zenga mwenye amechoka kaa yeye.
So in short, this is not even a relationship, a genuine relationship, ni relationship ya we nipe nikupe.
Unaona, ndio maana anakuja kwetu. Ona. Tigal, kwanza lazima tuelewane na
Ile ya scratch my back, I scratch yours.
Scratch my back, I
bro,
Yeah.
scratch your back.
lazima tuelewane kwa kitu moja kwanza. Kila mtu ako kwa relationship yake for certain reasons zenye yeye ndiye anajua, sawa? So kuna mtu mwenye ako kwa relationship, to be honest, kwa sababu mtu wake ako na mziki bie, unaona? Kuna mtu mwenye anapata good sex ndio maana ako hapo. Kuna mtu mwenye anapata comfortable life kwa sababu ndio maana ako hapo. Kuna msee mwenye ako hapo juu ya fame. So huwezi ni blame mimi nikiwa kwa relationship juu ya ganji. Huwezi?
Hatuwezi.
Ubaya iko wapi? Na pia on the other hand, pia kuna hiyo genuine love.
Hatuwezi.
Kama hii ya Guardian Angel, mimi nadhani tu wale watu na wanapendana. Lakini ndugu hapo nao big up mzee. Ama wewe usitambue, wewe unatambua nini?
Uko mpaka na inspiration.
Kama ni yeye alipenda.
Ala.
Wewe pia uko na option ya kupenda mtu mkubwa ukidai, kwa sababu nyinyi madem tumeonanga stories zenyu kila siku na mabazenga. Si ati ni mara ya kwanza kindugu, na si ati nawachomea.
Wacha
Si hata nyinyi hamna do.
Si mara ya yes, ndio.
siku hizi unajua vile wanaitwa.
Hata nyinyi hamna do.
Siku hizi wanaitwa chakula cha wakubwa.
Ndio maana tuna shift hiyo age. Wewe usicheze. Ogopa sana.
Ala.
Hujaisikia?
Ogopa sana. Lakini all in all,
Umesema ni chakula cha wakubwa.
Chakula cha wakubwa.
yeah.
Only no.
All in all, timu wa mama.
Timu wa mama. Timu wa mama tukirudi from that break.
Na si ati nini ati.
Hey, me I'm tired.
Sema, sema, Sema Radio. Sema Radio. Wewe ndio kusema.
Ni same tu na tu madem vile wana prefer wazai. Hii mwaka tuliamua hatudate watu wana do. Hivyo hivyo. Si ndio? Pia anatafuta mzaa yako na do, pia sisi tunatafuta mama yako na do. Kwani ni nini? Hapo ndo pale life imefika saa hii. Hapa Kanairo hivyo ndivyo vile watu wanaishi. Dem anatafuta mzee yako na kitu. Saa hii mimi sema tu kweli. Kani kukatia dem, tuseme tu ni dem. Yeye pia yeye lazima akue anafanya idhaa. Si ananitegemea mimi, anakaa kwa nyumba ananimalizia mattress, no. Nataka yani dem anapiga idhaa. Na pia siku hizi pia madem wanataka kila kitu, time yako, attention, yani kila kitu. Lakini unaona ukamka pande wa madhe, like akupei stress, yani anajua ako na experience, unaona? Ya kukaa na mwanaume. Dem bado anadai mvutane, lakini madam anajua kukutreat. Dem naye utamtumia fare akose kukam. Madhe naye anakwambia weekend niko off, we kuja. We mwenyewe unajileta. Anakutreat poa. Dem anakuja anajua ameweka mtaa shughuli. Yeye hiyo siku anakwambia kichwa inamuuma, unashindwa sasa huyu amekuja kufanya nini? Tuonane ama amekuja fellowship kwa hii nyumba. Sasa madhe yani kuna venye wanajua wanagonga nail on the head. Anajua kitu unadai. Dem anajua kitu unadai lakini anabit around the bush. Sasa si heri niendele the easier way kwa huyu mother. Ananitreat poa.
So wewe personally wewe unawezaje ambia maboy?
Maboy.
Wamama oye.
Hiyo ndio logo.
Logo wamama oye.
Wamama oye.
Toto kiboko sankale, yeah, sankale sankale sankale, hatari tena kuliko moto.
Young Joe on the beat.
Toto kiboko hatari tena kuliko moto. Msichana mrembo, I can see beyond your makeup. Na ukipita kwenye road una make statue. Na kuna wale wakiniacha na feel me make it up. Uchungu wewe ukiniacha minda feel my boo. I'm a soldier in there, minda piga na kijeshi. Tumetoka famina we nipe manja miote. I'm a soldier in there, minda piga na kijeshi. Tumetoka famina we nipe manja miote. Mtoto uko fine, kwa moyo umeni nice, umeni dig deep inside. Don't mind now, kamoyo kamefly. I know to play the game, mimi sita kufail. Oh mama, mtoto uko fine, kamoyo umeni nice, umeni dig deep inside. Oh nana, kamoyo kamefry. I know to play the game, mimi sita kufail. Toto kiboko hatari tena kuliko moto.
Yes, so tumerudi kumalizia discussion imekuwa moto kaa pasi with your hype Queen Tyra, na kama kawaida,
ISHMAIL ONEGE,
yes, na tuko na
Mzee Doish. Mi na si ati nini, na si ati nini.
sunatumaini
Mi bado nawaambia na nitarudia.
kijana wa wamama.
kijana sasa ni
Oh.
Ni watu pia.
chakula cha wamama.
Sasa yeah, chakula cha wamama.
We
Ni watu pia. Ni watu.
umesema ni watu.
Ni watu.
So wewe ukikaanga tu mtaani uone tu wadau wako na madoo huku mabazuu, wewe ufilaje?
Honestly,
Wanateka tu hao madem tu kasisi.
nitaongea from my level of life. Yenyewe kila mtu anatamani hiyo life.
At my level of life.
Kila mtu anatamani hiyo life. Actually siwezi sema ati nimeshafika hapo. Na Tiga liwezi ni blame nikifanya juu chini nifike ya. Kuna watu wanafika hapo na udingo, kuna watu wanafika hapo na porn, kuna watu wanafika huko na dimba.
Ufike hapo.
Sasa mimi labda strategy yangu ni hiyo ya mamukoro, na pia huwezi nilaumu.
Siwezi kulaumu.
Pia ni mchoro, pia ni mchoro. Kuna watu pia kidogo kidogo kama nani? Udhisi ule wa pale chini, kidogo tu bet ni nini? Kimitambao na ni hivyo alitoka rahani. Ndugu siku hizi ana kirae. Luku imebadilika na alikuwa anakula tu.
Walai. Luku ni moto, luku ni safi.
Sasa mimi utaniblemaje mimi yenyewe mimi nikichora tu vile naweza kutana na mazenga fulani nitoke rahani. Hakuna vile unaweza nilaumu, pia ni mchoro.
Ni survival for the fittest yani.
Na pia ujue si ati ni kati hapa mtaani pia kuna mamokoro wako tu pia, but lakini pia tunaangalia wale pia kidogo anaweza kubadilishia maisha utoke kwa sukuma bando uingie KFC. Mimi hata nikata sijui kukula na fork na kisu.
So sasa hebu nikuulize swali ya mwisho Doila. Mkiendea hao mamadha, watu ka sisi tunabaki wapi?
Kweli. Sasa we Mkindugu, hebu nisaidie hapa hivi.
Watu tumeiva hivi, hebu ona, tumeiva tu mali safi.
Ni mara ya kwanza tunaona hawa mademu hapa mtaani wakirola masponsor. Ka ule mulami mwenye alikuja akachafua huku mtaani, si ilikuwa ni hizi marika yetu.
Alikuja,
Sasa senye nyinyi mnaenda hapa bazenga, si tunabaki na kina nani?
lakini sisi wote wane, si watu ka sisi bado tuko.
Si pia tunaendea mamokoro. Mnatusumbua hapa mtaa. Unajua Kenya mpati ni mnatusumbua hapa mtaani. Unapata sasa mimi Tiga, acha nipatie moja from my personal experience. Mimi unajua mimi ni mtu sofara. Sawa nisijiite hivyo, but niseme mimi ni mtu mwenye siwezi kupatia certain type of life yenye unataka, unaona?
Unanadai
Ukishaona best yako anapeleka kwa KFC, pia unataka mimi pia hiyo yangu kidogo ya movie shop pia mimi ati mimi pia
zako za mwisho.
kweli.
Kwa kuhusu vile brother wangu amesema, mi nikionanga stuff kama hiyo, mi nasemanga kitu moja. Pesa huisha.
Pesa uisha.
Pesa huisha. Na dem atarudi kwa grao, boy pia atarudi kwa grao. Na si wote tutafanana tu. Yeah.
Hiyo imetokea na mauchungu.
Guardian Angel usisikie. Guardian Angel usisikie. Kwa hiyo maneno na usisikie.
Usikie. Wewe umesema final words yako ni?
Mi final words yenye naweza sema ni society tuache kukua judgmental.
Ha? Hivyo tu.
We cause hujui ni nini inaendelea kwa life ya msee. Usiblame msee for being vile yeye yuko. Hujui ni shida gani anakulapo coach, baba, grogol, laki. Ndio maana akaende huyu mkoro wapi?
Wow.
Waroi sawa huko Wadhika, unaona?
Geti kali.
Unaona? Sawa, society tuache kuwa judgmental. We ishi over there, mi niishi over here.
Umesikia wadau, wewe ishi over there, sisi tuishi over here.
Kweli.
Otherwise kuna timu wa mama mboga.
Kabisa. Ya, au pia inadi tu.
Pia ni watu, pia ni watu.
Otherwise unaweza tupata hapo IG and Twitter sema_radio, na YouTube na Facebook ni Sema Radio. Like, share and subscribe.
Sema Radio.
So Doila, since tumekuja hapa kama wewe kama Sema Radio na wewe ndo kusema, tuambie tuko wapi na tunaweza kupata wapi?
Kweli. Mko Vibe Movies ambayo najitaga Doish, iko route ya Lucky ya down.
Ehe. Eh.
Karibu na Tabernacle tuko na mamovie latest, tuko na game za PS latest, video game zote, makul kid tokeeni, masofara tokeeni, si hatubagui.
Aha. Eh. Ehe.